Soko hilo la Mchikichini eneo la Karume jijini Dar es Salaam inayodaiwa kuwa na zaidi ya wafanyabiashara 10,000 wanaofanya shughuli zao katika soko hilo wamekuja juu wakioji kwa nini soko hilo liwe na matukio ya mfululizo ya kuungua moto katika mazingira ya kutatanisha, huku hakuna juhudi zozote zinazofanywa na serikali katika kusaidia wafanyabiashara hao na hata kujua ukweli wa matukio hayo.
Mpaka sasa hivi serikali haijatamka lolote, wala serikali haijaonekana kichwa cha serikali hapa. Bora sisi tufie humu sokoni, tutajenga wenyewe, tutaboresha wenyewe na tutakaa wenyewe, liwalo na liwe.
Baadhi ya wafanyabiashara wametupa lawama kwa kikosi cha zimamoto kwa kufika katika eneo la tukio wakati moto bado ni mdogo, lakini wakashindwa kufanya chochote kwa madai kuwa hakuna njia.
Fire sijui unaweza kusema kwamba wako wapi, yani unaweza kusema wako wapi. Moto mpaka masaa yote umewaka, mpaka imefikia hatua maaskari wamekuja, watu wanataka kuokoa vifaa, yani vitu vyao, wengine wachache waliowahi wanazuiliwa na askari polisi.
Hasara kubwa sana nimepata, sio mimi peke yangu, Watanzania wengi sana tumepata. Sijui kuelezea inakuwaje. Maki hata mimi jana nimechukua mzigo ya milioni 3 na nimetoka hapa saa 12 jioni, kawa nimefunga vizuri ofisi, napata taarifa saa 12 asubuhi kwamba bwana ofisi imeungua.
Meya wa manispaa ya Ilala Bwana Jerry Silaa alifika katika eneo hilo na kuwapa pole wafanyabiashara hao, huku akieleza kuwa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Ilala itakaa ili kujadili na kutafuta suluhu la haraka la jambo hilo.
Jambo ambalo naweza kulisema ambalo limekuwa ndio msimamo wa halmashauri kwa kipindi chote hiki mfanya biashara hapa. Hapa tunao wafanyabiashara walioandikishwa 2700. Lakini huwa wakati wote tunasema hapa kuna wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Kwa sababu huyu mwenye kizimba ana msaidizi, kuna anayebeba mzigo, kuna anayebadilisha bidhaa, kuna anayetoa huduma, kuna anayefanya jambo lolote ambalo linaendana na shughuli hii, kwa kufanya kwamba kuna Watanzania hapa zaidi ya 10,000 wanaotafuta riziki zao. Na ndio maana wakati wote msimamo wa halmashauri ya manispaa Ilala umekuwa soko la Mchikichini litaendelea kuwepo.
Ni moto ambao bado unaendelea kuwaka katika soko la Mchikichi Karume jijini Dar es Salaam. Mashuhuda wanadai kwamba moto huu ulianza tangu saa 4 za usiku ya tarehe 11 Juni 2014, lakini mpaka sasa hivi saa 5 asubuhi bado moto huu bado unaendelea kuwaka, na wanalalamikia kikosi cha zima moto kwa kushindwa kufanya kazi yao ipasavyo katika kudhibiti moto ambao ulianza kidogo lakini mwishowe ukawa moto mkubwa. Kutoka katika soko la Mchikichi Karume jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.